Mtazamaji wetu wa channel ya YouTube ya Safina Radio, nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nikukaribishe tu katika somo la umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yako. Kipengele ambacho tunazungumzia ni kufufua maisha ya mtu yaliyouawa kwa kutiwa muhuri. Na mihuri tunayoiongelea hapa ni mihuri saba. Hiyo mihuri ipo katika neno la Mungu ambalo linapatikana katika Ufunuo Yohana ile sura ya sita mstari wa kwanza na kuendelea. Ufunuo Yohana ile sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia moja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona na tazama farasi mwenye mweupe, na yeye aliyempanda akisema, aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Na alipofungua muhuri wa pili, nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda amepewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Mstari wa 5 anasema, na alipofungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona na tazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne akisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala msiazuru mafuta wala divai. Na alipofungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Na alipofungua muhuri ya tano, nikasikia chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya ushuhuda walio nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kutupatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, juu likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutivyavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa uliokunjwa, kila mlima na kisiwa kikahamishwa kukatoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri wenye nguvu na kila mtumwa na mwana.
Na mwana na muungwana wakajificha katika pango la chini ya miamba na milima. Wakaambiwa milima na miamba, tuangukieni, tustirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nimesoma mstari wa kwanza mpaka nikamaliza na hii Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa kwanza mpaka wa 17 ndio mwisho. Nikaenda pia nikasoma sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Biblia inasema ya kwamba mwana kondoo alitumwa duniani kuzifungua muhuri zile saba. Kumbuka hiki ni kiama cha siku za mwisho, lakini nataka nikuonyeshe kwamba hii mihuri hata sasa hivi inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, hasa upande wa giza, hasa upande wa shetani, hasa upande wa wachawi. Wanatumia mbinu hii kwa sababu shetani aliondoka na siri za kimbingu. Kwa hiyo upande wa giza na wenyewe unafanya kazi katika ulimwengu wa roho katika kuhakikisha kwamba wameweka mihuri katika maisha yako. Kwa mfano, hapa tunaona kuna mihuri saba ambayo kila muhuri una sababu yake, kila muhuri una kazi yake, kila muhuri unazuia watu wengine, yani wasipate amani. Hapa tunaona kabisa kwenye sura ya 6 mstari wa kwanza kwamba malaika wa kwanza ambaye alitoka na farasi akapewa taji kwa sababu alishinda, ili apate kushinda tena. Maana yake ni kwamba yeye ndio mwenye kutangaza nini? Amani. Kwa mfano saizi, mtazamaji, kuna vitu vingi vinatokea katika jamii. Tunaona ajali zinatokea, tunaona jinsi ambavyo magonjwa yanatokea, watu wanakufa. Tunaona jinsi ambavyo vita vinainuka katika nchi mbalimbali vinatokea. Hiyo yote ni ajenda ya shetani kuhakikisha kwamba watu wanakufa. Kama ambavyo tunaona hapa mwana kondoo amechinjwa ili kumnunulia Mungu. Ukisoma kwenye 5 mstari wa kwanza na kuendelea kule kwamba alichinjwa ili kumnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kwa kuwa Yesu anachinjwa kuwanunua watu wenye dhambi, watu ambao wana shida mbalimbali, ili kuwafanya kuwa ufalme na makuhani juu ya nchi, waweze kumiliki juu ya nchi. Kwa hiyo amepewa huo uwezo wa kuweza kununua watu kutoka mataifa mbalimbali, watu kutoka jamaa mbalimbali, watu kutoka katika sehemu mbalimbali, ili kwamba awape kumiliki juu ya nchi. Shetani na yeye anafanya kitu hicho hicho, ananunua watu kupitia ajali, ananunua watu kupitia magonjwa mabaya. Ndio hiyo nikaongea kipindi kilichopita ya kwamba shetani ameweka mihuri ya magonjwa kwenye familia. Watu wanakufa na ugonjwa wa kensa tu, watu wanakufa na ukimwi tu kwenye familia, watu wanakufa kwa kuuana kwa upanga tu. Yaani inatokea mtu anakufa kwa kuchinjwa na mwenzake kabisa. Au kwenye ndoa mtu anamchinja mke wake. Unaona mambo ya ajabu. Sasa wanafikiri ni kitu cha kawaida.
Watu wanakatana mapanga, wanafikiri ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, ni mihuri imeandikwa kichawi ya kwamba hawa watauana na nini na kuuana kwa upanga. Hapa tunaona kabisa aliyepanda ili kuichafua amani ya familia, wauane kwa kupitia upanga. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanaweka mihuri ya kuuana watu kwa upanga. Ndio hiyo inatokea kwenye familia, watu wanauana hivyo. Wengine wamewekwa tu kwa ajili ya kujiua kwa kamba, mtu anajitundika, lakini kumbe kuna ajenda imeandikwa nyuma yake ya kwamba huyu atajiua kwa kamba. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa shetani yuko kazini, ananunua watu kutoka sehemu mbalimbali, kwenye kabila, kwenye koo, kwenye jamaa, kwenye taifa. Kwa hiyo unakuta kwamba hili jambo linatokea kwenye familia, linatokea kwenye kanisa, linatokea kwenye ukoo, linatokea kwenye nchi. Na ndio maana unaona hata katika nchi za jirani hapa kule Kongo kuna mambo yanatokea mabaya. Kwa sababu gani? Ni ajenda ya shetani watu wauane. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusipoomba kwa mafunuo ya kwamba tuondoe hii mihuri, hapa tunaona kabisa kwamba Yesu alikuwa anaondoa hii mihuri yote saba. Ukisoma kwenye hii 6 anasema kisha nikaona napo mwana kondoo alifungua moja ya zile muhuri saba. Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, manake ana utisho, njoo. Akaona mtu anakuja na yule ambaye ametangaza amani. Huku katika ufalme wa Mungu kuna wazee, lakini pia kwenye kila koo kuna wazee ambao kazi yake ni kusimamia mila, kusimamia matambiko, kusimamia ibada za sanamu ziendelee. Ndio maana unakuta mtu mwingine amewekewa tu mihuri ya kwamba asifanye biashara. Ni mfanya biashara mkubwa kabisa, alianza vizuri, lakini biashara imepigwa, imekufa. Hapa unaona vibaba vinne na amepewa kwamba vibaba vinne na ili kwamba asiweze kuzuru. Inasema hapa kwenye mstari wa 6, nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne wakisema, kibaba cha ngano na nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala msiazuru mafuta wala divai. Anazungumzia mambo ya uchumi. Unashangaa biashara imepigwa, imekufa. Tunapozungumzia mauti, hatuzungumzii mauti tu kwa ajili ya mtu kufa. Wewe kwa mfano ukawa unaitwa Yohana, wakikuwekea muhuri wa mauti kwenye biashara, maana yake watakuwa wamekuua wewe, na ndio maana wewe ulikuwa unaishi kupitia hiyo biashara, na hiyo biashara kama ikiuawa, maana yake wameua maisha yako. Hiyo nyota yako ya uchimba madini ikiuawa, wamekuua wewe. Ndio maana sasa unaanza kuwa unajishughulisha, unafanya kazi kwa nguvu, lakini haitokei. Kwa hiyo Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 6 tutashughulikia hii mihuri 7. Utapita getini, utakutana na watumishi 14. 7 watakutia damu ya Yesu mkononi mwako, unapaka kwenye paji lako. Ukishapaka unaenda unapewa na wapili, unapaka tena, unafuta ile mihuri mibaya yote inaondoka, ambayo hiyo mihuri ndio uliwekewa wewe kwamba usifanye biashara, wewe usipone, wewe ufe kwa ajali, wewe ufe na ugonjwa wa ukimwi, wewe ufe na ugonjwa wa kensa, wewe ufe na kisukari na presha, wewe ujinyonge. Kwa hiyo hao watu 7 watakupaka damu, utakuwa unapaka mwenyewe kwenye paji la uso wako ili kuondoa mihuri mibaya. Hiyo ni niliyotamka na mingine ambayo sijaitaja hapa. Iko mihuri mingi ambayo mtu anaweza kawekewa. Unaweza kuwekewa mihuri yote 7 au mihuri miwili au muhuri mmoja au mihuri mitatu, minne, mitano na kadhalika hivyo. Lakini sasa hawa 7 watakutia damu ili kuondoa hiyo mihuri 7 mibaya ambayo inakufanya wewe usifanikiwe katika kile ambacho Mungu alikusudia. Lakini wale 7 wengine watakutia damu ya kukutia muhuri, ili kwamba hiyo damu ambayo utatiwa na watu wengine 7 itakuingiza kwenye mafanikio ambayo Yalikuwa yamezuiliwa na ile mihuri saba ambayo imeharibiwa kwa kutiwa damu. Kwa ndio maana tumesema sio siku ya kukosa. Na kwa taarifa yako mtazamaji, nikuambie kabisa ya kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye hajawahi wekewa mihuri. Kuna mihuri ambayo umewekewa, usiseme kwamba niko salama. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kawekewa tu mihuri ya kuvuta bangi, bangi tu, au sigara au ulevi tu. Tunaposema Yesu Kristo amechinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, anawanunua watu kutoka kwenye dhambi, anawanunua watu kutoka kwenye mauti, anawanunua watu kutoka kwenye magonjwa, anawanunua watu kutoka kwenye ulevi, kwenye uzinzi, anawanunua watu kutoka katika ujambazi, manake hiyo ni mihuri. Anawanunua watu kutoka katika vifo, anawanunua watu watoke kwenye majeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa hebu ngoja tusome Yohana ile sura ya 11. Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza, uone mwenzetu mmoja ambaye aliwahi wekewa muhuri na wakati anatakiwa aishi. Mstari wa 11, Yohana ile sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea, sema: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marihamu. Hii marihamu ni damu ya Yesu ambayo imechanganywa na mafuta, ambayo ndo siku ya tarehe 1 ya Alhamisi ndio hiyo utapaka ili kuondoa hiyo mihuri. Huyu Mariamu alimpaka Yesu Mariamu kwenye miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Twende mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethlehemu ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Uyahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Mariamu aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kisha aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Kwa hiyo Martha akasadiki. Unisikilize, Lazaro, ugonjwa ambao ulikuwa juu ya Lazaro haukuwa wa kumuua, lakini tayari Lazaro alishauawa. Tumesema tunafufua maisha ya mtu yaliyouawa kwa kutiwa muhuri. Sasa kama ugonjwa huu ulikuwa sio wa kumuua Lazaro, mbona ameuawa, yuko kaburini siku 4? Fikiri Yesu asingetokea, maana yake Lazaro ndio hivyo alikuwa amesahaulika. Tunaona kabisa hapa kuna watu wamelundikana, wanalia, wanaofariji kina Martha na Mariamu Magdalena, ya kwamba sasa tayari wameidhinisha kwamba muhuri ya kwamba Lazaro ameshakufa na ameshazikwa. Kwa hiyo wanamfariji, watu wameshakuwa wanaomboleza. Kwa hiyo ninachotaka kueleza hapa, Yesu asingetokea kwa kina Magdalena, Mariamu Magdalena pamoja na Martha, ndugu yao Lazaro asingetoka kaburini. Nataka uone kwamba kuna watu saizi Watumishi wa Mungu, tusipopata mafunuo haya na kusema kwamba kufufua maisha ya mtu aliyouawa, tayari wameshaua biashara yako, wameshaizika. Tusipoomba na kufufua, inamaanisha ndio hivyo, biashara yako inazikwa na mwisho wa siku na wewe unazikwa, kwa sababu kama ulikuwa ni kipato chako ni biashara, na wameshaiua hiyo biashara yako, wameshazika nyota ya biashara yako, wameshazika afya yako. Afya ilitakiwa iwe njema ili kwamba wewe ukafanye kazi ili ufanikiwe. Sasa wameshakupiga na ugonjwa kama Lazaro ambaye alikuwa hawezi, umeshazikwa. Lazima tuseme ya kwamba hawa watu wanaoumwa lazima Mungu akafufue afya zao. Na ndio maana nimesema ya kwamba siku ya Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 6, ambao ndani ya mwezi wa 6 pia ni kinabii, ni lango la kuingia kwenye mafanikio yako, lakini pia usipokuwa makini ni lango la kuzuia mafanikio yako, kwa sababu ni katikati ya mwaka. Kwa hiyo lazima pia tuombe kwa ajili ya kuweka wakfu mwezi wa 6. Kwa hiyo unaona makafara sasa hivi yanatokea ni kwa sababu watu wanadai kafara upande wa pili, na ndio maana nimesema wagonjwa waletwe, tutawaombea kwa jina la Bwana, watafufuka, afya zao zitatokea, maisha yao yatarudi. Mimi siogopi, natoa tangazo ya kwamba lazima watu ambao wamepigwa kwa mihuri ya magonjwa, wamepigwa kwa muhuri ya kuwekwa kaburini kiimani, kama ambavyo Lazaro alishafanywa kwamba lazima afe na alishakufa yuko kaburini, Yesu akaenda akamfufua akatoka. Natangaza ya kwamba ni siku ya kufufua vipawa vya watu, kufufua ndoa za watu, kufufua biashara za watu, madini ya watu, watu wakapate kuchimba madini na wakafanikiwe, watu wakafanye biashara wakafanikiwe. Kwa hiyo nataka kueleza, mtu awe anaumwa, mtu awe mlevi sana, mtu awe ameshakosa mwelekeo, anavuta bangi, mlete mbele za Mungu. Nataka watu ambao wamekatiwa tamaa kabisa waletwe siku ya Alhamisi tarehe 1. Ni siku ambayo mtazamaji uhitaji kukosa. Uwe ni sehemu ya Singida, uwe ni sehemu yoyote mkoani. Nataka nikwambie hivi, funga hata safari, njoo. Njoo tuombe. Njoo tuombe Watanzania. Nataka nitangaze hapa ya kwamba sio wakati wa kutulia, ni wakati wa kuomba. Na Mungu ambaye alimfufua Lazaro, Yesu aliyemfufua Lazaro, atakuwepo kwenye siku hiyo. Atafufua maisha yako, atafufua kipawa chako, atafufua huduma yako, atafufua kazi yako, atafufua ndoa yako, atafufua elimu ya watoto wako, atafufua mashamba yako, atafufua madini yako, yataanza kutoka. Nataka nikwambie njoo. Sio siku ya kujikatia tamaa, ni siku ya kusema inatosha, twende. Sasa hivi wanafunzi wanaenda kufunga. Nataka nieleze pia wanafunzi tuwepo, tujitokeze, tuombe ili kwamba Mungu aweze kujifunua katika maisha yako na Mungu akubariki. Kwa hiyo ni siku ya kushughulikia mihuri saba mibaya na kutiwa mihuri saba ambayo itakuingiza kila mahali ambapo umezuiliwa katika jina la Yesu. Acha nikuombee wewe mtazamaji na msikilizaji mahali popote pale ulipo, ili kwamba hii siku tuiweke wakfu na wewe usikose. Kisiwepo kizuizi chochote ambacho kinakuzuia kwenye maombi haya. Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaiombea siku ya tarehe 1 ya Alhamisi. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ambaye ndani yake ni lango. Mwezi wa 6 inaonyesha kwamba ni lango la kuingia kwenye mafanikio, lakini pia tusipoomba Bwana na kuliweka wakfu Bwana, hili lango la tarehe 1 mwezi wa 6 Bwana, tusipoliombea, maana yake ni kwamba adui anaweza akapanda mapando mabaya. Katika jina la Yesu Kristo tunaiweka wakfu Alhamisi ya tarehe 1, tunaikomboa na kuiweka wakfu ili kwamba msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo asizuiliwe na chochote. Baba, aondolee mihuri yoyote mibaya ambayo inasababisha mambo mabaya. Pokea damu ya Yesu katika paji lako, pokea damu ya Yesu kwenye paji lako, pokea damu ya Yesu kwenye paji lako ili kufungulia mafanikio ambayo unatakiwa kuyaendea. Na hasa hiyo tarehe 1 mwezi wa 6, usikose chochote kisikuzuie. Ninakataa magonjwa, ninakataa ajali, ninakataa mtafaruku wa aina yoyote e Bwana.
Bwana kukosesha amani huyu mtazamaji na msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo ninaiweka wakfu hiyo tarehe 1, e Bwana, Alhamisi, ya kwamba ikawa ni siku ya tofauti, ikawa ni siku ambayo imebeba majibu ya kila mmoja ambaye amezuiliwa kwa muda mrefu, na hiyo mihuri mibaya ikafutike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen.